Katika maonyesho haya tuna zaidi ya nchi 23 ambazo zinashiriki maonyesho haya. Watu hao wameleta bidhaa na biashara mbalimbali, wameleta teknolojia za aina mbalimbali, lakini wamefungasha biashara zao katika mtizamo tofauti. Kwa hiyo watu wote wafanyabiashara tuchukue fursa ya kujifunza kutoka kwa wenzetu ili tuimarishe ubunifu katika bidhaa zetu zinapoenda kwenye masoko ya kimataifa. Lakini pia tujenge mahusiano ya kibiashara baina yetu na wenzetu hawa ili tuweze kuwa na mahusiano ya kibiashara baada ya maonyesho haya na hatimaye kuanza kufanya biashara, na mwisho wa siku tuweze kukuza biashara nje ya nchi na tuweze kuiongezea nchi yetu fedha za kigeni na kwa ujumla wake kukuza uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo maonyesho haya ni ya kipekee na ya mwaka huu tunasherehekea jubilei ya miaka 50 ya ukuaji wa biashara, ambayo maonyesho yamekuwa ni sehemu ya chanzo cha msingi wa sekta ya biashara hapa nchini, na tunapoelekea kwenye kilele hiki tunafikiria era nyingine ya miaka mingine 25 kuelekea dira yetu ya 2050 kuwa na maonyesho mengine ya kimataifa yenye sura tofauti ya kuipeleka Tanzania kidunia zaidi, na hatimaye Watanzania nao tuchukue jukumu sasa la kutembelea maonyesho haya na tuanze kufurahia Made in Tanzania.
Mayani ni mkuu wa idara ya wateja wadogo binafsi na wakati, Head of Retail Banking, EQUITY BANK Tanzania. Na leo tuko hapa Sabasaba kama ilivyo adhma ya EQUITY BANK Tanzania kuendelea kufungulia wateja wetu fursa mbalimbali za kufanya biashara zao ndani na nje ya nchi, ambapo leo tumekutanisha wawekezaji 45 kutoka nchi mbalimbali duniani pamoja na wafanyabiashara wazawa wa hapa Tanzania, ikiwa ni lengo la kuwafungulia fursa za wao kufanya biashara za kimataifa, lakini pia wafanyabiashara na wawekezaji wa kimataifa kuja Tanzania na kuona ni fursa gani zipo za wao kufanya biashara ili kuendeleza azma nzuri ya serikali ya kuinua uchumi wa Watanzania. Na mkutano huu unafanyika hapa leo Sabasaba, warsha hii imefanyika hapa Sabasaba, lakini pia itaendelea Zanzibar, ambapo tunajua ni sehemu ya Tanzania ambayo pia inafunguka kiuchumi kwa kasi kubwa zaidi, lakini pia kuna fursa nyingi za uwekezaji ambazo tunaamini wawekezaji wetu wa kimataifa ambao wamekuja hapa Tanzania wataweza kuzitembelea, kuzisikia na kuchagua ni maeneo gani wangependa kuwekeza Tanzania ili kukuza uchumi wa Tanzania, lakini kuleta fursa ya ajira kwa ajili ya vijana wetu wa hapa Tanzania.